Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, maudhui ambayo niliona niizungumze leo inahusiana na shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Naposema mimi ni Muislamu, unamaanisha nini? Nini inaakisi huo Uislamu wako ambao wewe unasema mimi ni mwanamke wa Kiislamu, maana yake nini? Niliona nizungumzie maudhui hiyo ili tuweze kujitambua, kwa sababu moja katika matatizo na changamoto kubwa ambazo jamii yetu inakabiliana nazo, wakiwemo wakina mama wa Kiislamu, ni swala zima la kutojitambua. Unaweza kujinasibisha na Uislamu lakini ukashindwa kufahamu unamaanisha nini kusema mimi ni Muislamu. Kwa hiyo tutazungumzia shakhsia ya Muislamu. Ndugu zangu akina mama, tunaposema shakhsia ni neno ambalo limetoholewa kutoka katika Kiarabu. Kiswahili ni lugha yenye misamiati michache sana, ina umaskini wa misamiati, na ndio maana maneno mengi inaazima kutoka katika lugha ya Kiarabu. Wengine wanasema shakhsia ni haiba, wengine wanasema shakhsia ni utambulisho ambao unakutambulisha wewe kwa wengine, kwamba hiyo ni shakhsia ya Muislamu. Lakini katika mada yetu, kadri tutakavyokuwa tunazidi kuendelea, tutaelewa sana nini maana ya shakhsia ambayo tunaizungumzia katika muhadhara wa leo. Ndugu zangu akina mama, wanadamu shakhsia zao zimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kipengele kimoja cha shakhsia kinaitwa unavyotambulika. Kwa lugha nyingine wanasema reputation, sifa yako. Kiarabu wanasema sum'a. Sum'a yako ni ipi? Unatajika vipi na watu? Hiyo ni sehemu katika shakhsia yako. Hii sehemu ya shakhsia ambayo inaitwa sum'a au reputation au unavyotajika kwa watu ni sehemu ambayo unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe. Naona hamjanifahamu, narudia tena. Hii kipengele cha shakhsia kinachoitwa sum'a au reputation unaweza ukakiunda unavyotaka wewe mwenyewe, kwa sababu ni watu wengine wanakufahamu vipi. Kwa hiyo unaweza kutengeneza mazingira watu wakakufahamu jinsi unavyotaka wewe ufahamike, kutengeneza mazingira hayo. Kwa maana nyingine, inawezekana uhalisia wako hauko hivyo, ukatengeneza mazingira kwamba wewe ni mkarimu sana, mcheshi sana, unapenda watu sana, unapenda watoto sana, unapenda jambo fulani sana, lakini aslan hauko hivyo. Lakini watu wengine wakaamini kwamba fulani inshallah mcheshi, fulani mkarimu, fulani yuko hivi. Unaweza ukaitengeneza, inaitwa suma. Watu wanakusemaje, wanakutajaje? Hiyo ni sehemu ya kwanza ya shakhsia. Sehemu ya pili ya shakhsia ni haiba, muonekano wako ukoje. Sisi wote tunajali haiba zetu na tunawekeza sana katika haiba. Sasa mimi nakwenda kutoa muhadhara wa kina mama, nitatafuta kanzu yangu, nionekane vipi katika mtazamo wa kina mama. Nyinyi mnavyotoka mnaonekane vipi unavyotoka nyumbani kwako, unavyozungumza, unavyovaa, unavyotembea, unavyofanya, ule utambulisho wako wa juu ni sehemu ya pili ya shakhsia zetu. Hii inaitwa haiba. Kila mtu anayo na kila mtu anapenda aonekane kwenye haiba nzuri. Hakuna mtu ambaye anataka kuonekana kwenye haiba isiyokuwa nzuri. Ndio maana hata watoto wetu tunavyowalea, akifanya jambo la aibu unamwambia aibu, aibu. Kwa sababu gani? Haiba itakuwa sio nzuri. Hutakiwi ufanye hivi mbele za wageni, hutakiwi ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa ile ni haiba, unataka watu wakuangalie vipi. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ndiyo shakhsia tunayoikusudia, kwa sababu lugha ya Kiswahili haina, tumetumia neno moja tu shakhsia, lakini lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiarabu zina maneno tofauti. Hii sehemu ya tatu ya shakhsia inaitwa Character. Character. Character ni sifa unazozijua wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Ile ya kwanza, watu wengine wanakujua vipi, unaweza ukaitengeneza. Mfano tulisema kama wanasiasa wakati wa uchaguzi wanatengeneza kitu kinachoitwa reputation. Kwa hiyo wanatembea mitaani, anaona ni mtu wa kijamii, akimkuta mtoto mdogo anampokea mama mtoto wake, mama mlete mtoto huyo, anakaa naye mbele pale, anambembeleza bembeleza huku anaongea. Ile yote anajibrand, anatengeneza kwamba jamii imuone anajali sana watoto, mtu wa familia, huyu ndio anafaa tumchague. Lakini inawezekana hajawahi kumbeba mtoto wake hata siku moja, hata siku moja, lakini anauza picha kwa watu wengine. Hii tumeizungumzia, inaitwa reputation. Sisi kama Waislamu muhimu sana kujitambua katika shakhsia zetu, mimi na nyinyi, ni hii tunaita character. Ukweli wewe ni nani? Sio watu wanakusema vipi, wanakutaja vipi, wanakusifu vipi, wanakukashfu vipi. Ukweli wewe ni nani? Kwa sababu wakati mwingine maadui zako wanaweza kupenyeza maneno kwa watu wakaharibu suma yako, lakini wewe hauko hivyo. Kila ukitembea unasemwa vibaya, yule yuko hivi, kwa sababu kuna watu wanataka kukuchafua. Lakini wewe unajitambua mwenyewe uko vipi. Hili ndio jambo la msingi. Hakuna mtu anayeweza kuharibu karakta yako. Watu wanaweza kuharibu suma yako, watu wanaweza kuharibu personality yako, lakini hakuna mtu anaweza kuharibu karakta yako, jinsi ulivyo mwenyewe na unavyojitambua. Na hii ni sehemu muhimu sana katika shakhsia ya Muislamu. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, balil insan ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, bali mwanadamu anajitambua yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake. Hakuna hata mmoja hapa ndani ambaye anasema mimi sijitambui. Hakuna. Wala sitaki kuwauliza, labda nyosheni mkono. Hakuna, ni guarantee. Kila mtu anajitambua. Ukiweka kichwa chako kwenye mto kulala hivi, unajua yote uliyoyafanya, mazuri na mabaya unayajua. Hiyo ndio character, hiyo ndio shakhsia. Na Mwenyezi Mungu anasema balil insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake anaifahamu. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru, sikufanya, ilikuwa hivi, anajua kwamba yote ni uongo, ni nyudhuru za uongo tu, ukweli ni huu hapa. Na huo ndo uhalisia, na hiyo ndio shakhsia ya Muislamu inavyotakiwa iwe. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu. Hivyo hamwangalii nafsi zenu, hamzichunguzi nafsi zenu, hamsomi elimu ya saikolojia ya kuelewa nafsi zenu zikoje. Hii itakufanya ujitambue wewe ni nani. Ndugu zangu akina mama, tunapozungumzia shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu, tuna baadhi ya sifa ambazo tutazielezea zinazojenga hii shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Sifa ya kwanza, mwanamke wa Kiislamu anajitambua. Anatambua yeye ni nani, anatambua na lengo la kuumbwa kwake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ni sifa inajenga shakhsia yako. Na kujitambua wewe ni nani, uko hapa duniani kwa nini, Allah amekuumba kwa sababu ipi, ni kazi gani kubwa ambayo Allah amekukalifisha kwayo. Ukielewa inatatua matatizo yote mengi ambayo tunakabiliana nayo katika jamii yetu, na itakufanya uwe imara na msimamo thabiti, kwa sababu unajitambua wewe ni nani, umeumbwa kwa ajili gani, na ni kitu gani unachokitafuta. Tatizo kubwa ambalo linatukabili sisi kama Waislamu kwa ujumla ni hilo la kutojitambua. Na ndio maana hata nilipokuwa nikifikiria nizungumze mada gani na akina mama wa Kiislamu, Kuna watu jana wakanipa ushauri wakasema, Sheikh bwana, ulikuwa mkali sana kwenye ile mada uliozungumza juzi, nilizungumzia nyumba ya buibui. Ulikuwa mkali sana kwetu sisi wanaume. Sasa tunataka mada ile ile uigeuze uwazungumzie kina mama siku ya Jumamosi. Nikafikiria sasa nitakuwa na kama vile na mada gani nitakaizungumza. Nikaona matatizo mengi haya yanajitokeza ndani ya nyumba zetu, familia zetu. Make sisi mashehe mara nyingi tukikutana na kina mama, mada zetu sisi ni mambo ya ndoa, matatizo ya kwenye ndoa, sulhu, talaka na hivi na nini. Sawa? Lakini ukweli ni kwamba haya matatizo yote yasingekuwepo kama mwanamke wa Kiislamu angekuwa anajitambua. Vyovyote utakavyotatua matatizo ya ndoa, lakini asipojitambua yatarudia pale pale. Kwa hiyo nikaona bora nizungumzie mada ya shakhsia, ndani yake nitaingiza vitu hivyo, lakini muhimu sana kujitambua, itatatua matatizo mengi hata yayopo katika majumba yetu. Kwa hiyo sifa ya kwanza, kujitambua. Wewe ni nani? Sisi ni kina nani? Wewe mwanamke wa Kiislamu ni nani? Uko katika mgongo wa ardhi kwa ajili ipi? Nini kitu cha muhimu sana unachotakiwa ukitafute? Haya ni maswali ya kujiuliza. Majibu anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat. Mwenyezi Mungu amewaahidi, ametoa ahadi, promise ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Promise ya Mwenyezi Mungu ni nzito sana. Leo ukipromisiwa na kiongozi wowote tu kitu fulani, unajua itatimizwa. Sasa aliyo promise hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'ada Allahu, ameahidi Mwenyezi Mungu, almu'minina, waislamu wanaume, walmu'minat, na waislamu wanawake. Amewaahidi nini? Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo chini yake kunapita mito. Khalidina fiha, wataishi humo milele. Wa masakina tayyiba, na makazi mazuri kabisa, fi jannatin adn, yaliyopo katika mabustani ya Aden. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi tuingie katika pepo hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi. Hizi ni ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kipande cha aya cha mwisho ndicho kinachotuonyesha malengo yetu. Mwenyezi Mungu akasema, waridwanun minallahi akbar dhalika huwa alfawzul adhim. Na radhi za Mwenyezi Mungu ndio kubwa zaidi, na radhi za Mwenyezi Mungu ndio ufaulu uliokuwa mkubwa. Ndugu zangu kina mama, aya hii ukienda kuangalia wale mufassirina wa Qur'an wameizungumzia vipi, wameigawanya katika maeneo makubwa mawili, kwamba sisi Waislamu tunapigania kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila Muislamu ni lengo lake hilo. Na ndio maana Waislamu wengi ukiuliza lengo la kuumbwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni kweli, lakini ni daraja ya chini sana. Kwa hiyo wanachuoni wanasema lengo kubwa ambalo anatakiwa kuwa nalo Muislamu, ile lengo lake la mwisho kabisa ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndoa yako ina matatizo, jambo utafanya nini ili Allah akuridhie? Katika malezi ya watoto wako utafanyeje ili Allah akuridhie? Katika mahusiano wewe na mume wako utafanya nini ili Allah akuridhie? Ukishaweka hicho kitu mbele, radhi ya Mwenyezi Mungu, haya mambo mengine yote yatajipanga mstari. Lakini usipoweka radhi ya Mwenyezi Mungu, ndio haya tunayoona matatizo ambaye yanajitokeza katika familia zetu. Ibada zako, mahusiano yako na watu wengine, kila kitu katika maisha yako ikiwa ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hani'an lak, hongera sana, hongera sana. Lakini ikiwa ni kutafuta kingine kisichokuwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pole sana.
Pole sana, umekula hasara. Kila mmoja miongoni mwetu ajitathmini, ajipime. Je, kila anachokifanya kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza, ridwanu min Allah, radhi ya Mwenyezi Mungu iko wapi katika hili jambo? Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, ili uweze kujitambua, ujenge shakhsia yako, lengo lako la kwanza liwe ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taban kuna makosa mengi tunayafanya katika maisha yetu, na hili linawahusu sana kina mama. Masuala mengi, harusi zetu nyingi zina munkar nyingi sana. Tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwaozesha mabinti zetu, vijana wetu kuoa na kuolewa, lakini subhanallah, unafika unashtukia harusi inavyoendeshwa kabisa haitafuti radhi za Mwenyezi Mungu, bali inatafuta radhi za walimwengu, watu wa duniani na mambo mengine. Pale unajua kabisa radhi za Mwenyezi Mungu hazina nafasi katika ile sehemu. Kwa hiyo tujitathmini katika hayo, katika kila tunachokifanya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya pili inayojenga shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu ni kushukuru neema. Kuwa ni mwenye kushukuru neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Taban hizi sifa zinawahusu Waislamu wote, lakini mimi nazungumza na wanawake wa Kiislamu. Shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu ni kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Surat Ibrahim aya 34, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Mwenyezi Mungu amewapeni kila mlichomuomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa katika neema kila mlichomuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama utakaa uzifanyie takwimu, uzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe peke yako, huwezi kuzifikia, huwezi kuzidhibiti, huwezi kuzihesabu. Innal insana la dhaluman kafara, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, ni mwenye kukufuru neema. Kwa hiyo kuijenga shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu katika sifa ya pili ni lazima amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Na Mwenyezi Mungu anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ulionayo imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema ashukr yakunu bilqalbi khudu'an wastikana, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kwanza inakuwa katika moyo. Moyo unamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema ambazo amekuneemesha. Wa biljawarih ta'atan wa inqiyadan, na kumshukuru kwa viungo, kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake mbalimbali ambayo ameyafanya. Huku ndio inakuwa kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, jamii yetu leo hili tumelisahau kwa kiwango kikubwa sana. Bali mtu saa nyingine anahisi neema zote alizonazo ni za kwake, amezipata kwa ujanja wake, kwa maarifa yake, bila kuelewa kwamba zimetoka kwa Mwenyezi Mungu na zinatakiwa zishukuriwe. Na kuzishukuru neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndimi zetu na kwa vitendo vyetu. Hiyo ndio kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu kina mama, katika hadithi ya Anas ibn Malik anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yarda 'anil 'abd an ya'kula al-akla fayahmaduhu 'alayha, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala humridhia mja ambaye hupata mlo wake, chakula chake, kisha akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au yashrabu sharbatan fayahmadu 'alayha, au akanya kinywaji akasema hichi ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwangu mimi, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Allah anamridhia mja anayefanya hivyo, anaitambua hata ile neema ambayo inaonekana ni ndogo, lakini anaitambua. Na hizi neema ndugu zangu akina mama, tutakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na neema kubwa kuliko yote ni Uislamu. Ndio maana tunazungumzia shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Hakuna neema kubwa ambayo mimi na wewe tulioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya sisi kuwa ni Waislamu. Ni wangapi hawajaona hidayah hii? Ni wangapi leo wanaabudu masanamu, wanaabudu wanyama, wanaabudu mizimu, wana akili kutushinda sisi, wana uwezo wa kifedha inawezekana kutushinda sisi, wana nguvu kutushinda sisi, lakini Allah amewajalia wamekuwa ni watu ambao wamepotea. Mimi na wewe Allah ametujalia tumekuwa Waislamu. Hiyo ndio neema kubwa kuliko neema yoyote ambayo mimi na wewe tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Allah ametupendelea tumekuwa Waislamu, si kwa ujanja wetu, si kwa juhudi zetu, lakini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amependa mwenyewe sisi tuwe Waislamu. Hiyo ni neema kubwa kuliko neema yoyote nyingine. Ni wangapi wanawake tunawaona ni wa Kiislamu wengine, lakini unaona wanatembea katika masteji wakiwa wako nusu uchi, wasanii wanaimba miziki kwenye majukwaa, wanafanya mambo ya ajabu kabisa. Kwa nini wale wamekuwa vile? Kwa nini nyinyi mmekuwa hivi? Ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupendelea. Kwa hiyo neema ya Uislamu ndio neema kubwa kuliko yote. Ndugu zangu akina mama, hizi neema tutakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Kila neema aliyokuneemesha uwe na yakini kabisa, siku ya Kiyama tutakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaulizwa neema moja moja. Hata unaiona ndogo utaulizwa umeifanyia nini. Hapa kuna kisa kimesimuliwa na Imam Zarkashi kinahusu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na neema ndogo. Nataka nikitoe mfano alafu tujilinganishe. Kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wawili katika mji wa Madina. Kama tunafahamu mji wa Madina, yani Saudia kwa ujumla ni joto sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia baada ya kama kupata chakula cha mchana baada ya dhuhur, sababu joto ni kali, huwezi kwenda sehemu yoyote, anapumzika. Ndio kaja ile sunna ya qailula, kupumzika kidogo. Joto ni kali sana, na mtu aliyekwenda maeneo yale anafahamu, yani hata ule mchanga unaweza ukachemshia chai wakati wa joto, bali joto likizidi gari zikipaki nje zinaripuka. Joto ni kali, nadra kukuta watu wanatembea hivi barabarani wakati kama huo. Siku hiyo mara ghafla sahaba mmoja anamuona mwenzake yuko mjiani anatembea saa 8, 8:30, kashangaa, kamwendea akamwambia, akhi, vipi saa hizi joto lote hili, kwa nini uko nje? Kamwambia, nikuulize wewe mwenzangu, mbona na wewe uko nje? Kwa nini wewe ustahili kupumzika? Sasa mimi bwana nimeshindwa kupumzika, usingizi hauji. Nini? Njaa. Yaani kuanzia jana sijakula. Kaambiwa basi kilichokutoa wewe ndio kilichonitoa mimi vile vile, njaa, sina usingizi. Wanaongea, mara wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam naye yuko nje. Yule si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamfuatia Rasulullah, uko nje saa hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kilichowatoa nyinyi ndicho kilichonitoa mimi, kilichowanyima nyinyi usingizi ndicho kilichonyima mimi usingizi. Kwa maana nyingine, njaa. Bora wa viumbe alikanyaga mgongo wa ardhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wanaozungumza ni masahaba zake. Wakasema sasa twendeni kwa sahaba mmoja Abul Haytham, ana mitende ana nini, tumtembelee. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na marafiki zake. Walivyofika, yule mwenyeji wao alivyowaona tu akajua hapa hali sio nzuri. Akamwambia mke wake haraka haraka, mama fulani, ingia ndani, tayarisha kilichopo, tumepata wageni. Mama kaingia ndani, tayarisha mikate kidogo, nyama kavu zile, sijui asali, kazileta pale. Karibuni.
Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wawili wakala chakula kidogo tu na maziwa ya mbuzi. Riwaya zingine zinasema akaomba kipande cha nyama kwamba naomba nichukue kama take away. Sawa. Subhanallah. Binti yangu Fatima hajaonja nyama miezi kadhaa. Miezi kadhaa hajaonja nyama. Akamwambia Rasulullah, chukua ukitaka vyote, chukua, akachukua. Funga. Kisha baada ya hapo akawageukia wenzake wawili. Baada ya wameshakula alhamdulillah, wamemwombea dua aliyowakaribisha, akawaambia thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo ya hesabu kuhusiana na neema ambazo Allah amewaneemesha. Subhanallah. Neema gani? Kipande cha mkate, asali, maziwa ya mbuzi. Anawakumbusha masahaba zake, hichi kilichotokea hapa, mlichokula hapa ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakuja kutuuliza kuhusu hii neema. Mimi na wewe leo, ndugu yangu Muislamu, tuna neema ngapi? Ikiwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bora wa viumbe, ilikuwa haikokwi moto siku tatu, wengine wanasema miezi mitatu. Mtume anaamka sallallahu alaihi wasallam asubuhi, anamwambia mke wake kama ni Aisha au nani, afi shay, sema hakuna kitu. Sema khalas, inni saim, mimi leo nimefunga, hamna kitu cha kula. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hadithi zingine za Anas ibn Malik zinasema mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki hajawahi kula mkate wa ngano akashiba. Sio akashiba kwa maana kwamba yani akatosheka kwamba leo nimekula mkate wa ngano leo. Mkate wa ngano ulikuwa na hadhi, na ili mpelekee Anas ibn Malik ambaye alikuwa kijana wa kazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndo aliishi muda mrefu katika maswahaba, aliishi muda mrefu sana mpaka Mtume amefariki, dola imebadilika. Siku moja amekaa na maswahaba wengine, vyakula vinaingizwa, dola ya Kiislamu imekuwa kubwa kwa zama za Uthman kama sikosei, yani vinaingizwa vyakula vya kila aina, watu wanapewa pale ndani. Alipokabidhiwa Anas akaanza kulia, akamwambia Anas, tupo kwenye chakula, kwenye furaha, nini kinakuliza? Akasema wallahi nimemkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake, hawajawahi kuonja chakula cha aina hii hata siku moja, hawajawahi kuonja neema hii hata siku moja. Leo mimi nakula neema hii, ilikuwa na stahiki ya ile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nazungumza maneno haya ndugu zangu akina mama? Kwa sababu tumezidi sana kama wa umma, kama Waislamu kulalamika. Wallahi tuna neema nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kila mtu shida, dhiki, chakula cha aina moja tu, sijui kitu gani, hii nguo tangu mwaka jana nilivaa, sina nguo nyingine, kile ikija harusi nguo mpya, kija Idi sijui nguo ngapi, ikija ikikosekana, yani subhanallah, yani kutoshukuru neema imetupelekea mpaka tunakuwa tunakufuru vitu vya aina hii. Haya ndugu zangu ni makosa makubwa kutoshukuru neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Tutakuja kuulizwa kwa kila neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Neema ya uhai, neema ya chakula, neema ya mme, neema ya watoto, neema zote. Jua tutakuja kuulizwa, utajibu nini? Ni lazima tujue jinsi ya kuzishukuru hizi neema kwa ndimi zetu, lakini vile vile kwa mioyo yetu.